Zoezi la kulima mashamba ya wakulima kwa kutumia matrekta ya kisasa ambayo yametolewa na serikali katika kuhakikisha inatekeleza mkakati wake wa kuboresha huduma za ugani katika sekta ya zao la pamba linaendelea hapa katika wilaya hii ya Meatu. Takribani trekta 30 zimeletwa hapa katika wilaya hii ya Meatu, ambapo trekta hizi zinaendelea na zoezi la kuandaa mashamba ya wakulima mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii.
Wilaya ya Meatu ina malengo ya imepangiwa matrekta 60, lakini mpaka sasa ameshakuja 30, na haya yote yako sasa ukanda huu wa tarafa ya Kisesa ambapo mvua zinawahi kunyesha. Kanda mwingine uliobaki mvua bado hazijaanza kunyesha. Kwa hiyo yote 30 yako ukanda huu na mengine yanategemewa mwishoni mwa mwezi huu yaweze kufika ili kuongeza nguvu, wakulima wengi wafikiwe kwa wakati. Mpaka kufikia tarehe 18 mwezi Novemba, ekari 4489 zilikuwa zimekwisha limwa kwa kutumia haya matrekta tangu yalipoingia tarehe 12 ya mwezi wa 10. Kwa ukanda huu tunategemea walau ekari 18,000 ziweze kulimwa kwa kutumia huu mradi wa matrekta, alafu zihamie ukanda mwingine ambapo nako ukanda wa Nyaranja na Kimari tuweze kulima nako ekari 18,000. Matrekta yote 30 yaliyokwisha ingia wilaya ya Meatu yametengenezewa ruti 5 tofauti, kwa maana yanapoenda kwenye kijiji yanaenda matrekta 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakulima wote wa kijiji na orodha yao wote ambao wameshaweka oda wanahakikishiwa ndani ya siku 2 kijiji matrekta 6 yamemaliza ile oda na kuhamia kijiji kingine. Kwa hiyo tunahakikisha wakulima wengi wanalimiwa kwa wakati mmoja pasipo usumbufu wowote ule.
Hizi ekari 4 kwa hapo awali nilikuwa nikikodi matrekta ya watu binafsi ambayo yalikuwa yakitulimia kwa gharama kubwa ya shilingi 50,000 kwa ekari, na unakuta kwamba ile shilingi 50,000 unayoitumia kwa ekari moja na ukizidisha mara 4 ni sawa umelimia 200,000, na huduma inayokuja kupatikana kwenye haya mashamba yote ekari 4 kuanzia kupanda mpaka kuvuna, unakuta kwamba faida inayopatikana inakuwa ni kidogo sana. Na tunashukuru ujio huu wa matrekta. Tunazidi kumshukuru mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutupatia mradi huu wa matrekta kwa ajili ya kunufaisha wakulima. Hapa hata kama kwa yule mkulima ambaye alikuwa akitumia plau, jembe linalokokotwa na ng'ombe, sasa hivi sidhani kama atarudi kule. Sasa hivi na yeye atakimbilia kujiandikisha ili kusudi awe miongoni mwa wale wanaotumia haya matrekta ya serikali ambayo yana bei nafuu.
Kwa hiyo hizi trekta za Mama Samia zimekuja na bei nafuu shilingi 35,000. Kwa hiyo sisi wakulima tunanufaika sana na hizi trekta za Mama Samia, kwa sababu muda wa kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia haya matrekta ya bei ya juu, tulikuwa tunajikuta una ekari 4 unajikuta umelima ekari 3 kwa sababu umekoswa hela. Lakini sasa hivi kwa mfumo huu wa mama lazima tujikongoje tulime, angalau hata kama nilikuwa na mpango wa kulima hata ekari 2 lazima niongeze nilime hata ekari 4, kwa sababu huu mpango wa mama umekuja kutunufaisha sisi wakulima. Zamani tulikuwa tunahangaika, trekta hizi za matajiri zilikuwa chache, zilikuwa zinakuja kulima, lakini mpaka ni za kugombania, watu wanakuwa wengi, lakini wengine tunakuwa hatuna rasilimali ya kufanyaje ya kulimia. Lakini sasa hivi watu watajikongoja, hata kama unaweza ukauza hata kuku wako ukalima ekari hata 2.
Mwitikio ni mkubwa na ni wakulima mpaka sasa tuna wakulima 200 ambao wamejiorodhesha jumla ya ekari 800 kuweza kulimiwa na haya matrekta ya serikali. Mfumo ambao tumeweka mzuri ni kwamba mkulima anaorodhesha jina lake na ikiwezekana mwenye kuweza analipa kupitia control number ili aweze kuhudumiwa kulimiwa. Lakini kwa sababu ya mwingiliano nakuta shamba liko hapa pembeni kuna wakulima wengi, basi tunaruhusu walimiwe alafu analipa baadaye jioni tunafanya kubenki hiyo pesa kwenye mfumo.
Kwa serikali sisi tunashukuru na tunaomba tu waongeze kasi, yaani waongeze bodi, waongeze waziri mwenyewe aongeze trekta, vijana wengi wapate ajira, watokane na kukaa vijijini, vijiweni, kuvuta sigara, mambo mengine. Maana ukipata kazi unakuwa muda wote unautumia kazini.
Wanakijiji wengi sana wanalimiwa, matrekta bado yanahitajika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.